Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Yes, bana, ni wakati mwingine tena na kubrace kwa exclusive interview na kukutanisha na mshikaji wako wa maana kabisa ambaye siku zote umekuwa ukipenda kusikiliza kile ambacho anakizungumza. Guess what? Huu ni Mr. Pimbi. Ni case kwamba ulikuwa umemiss huyu jamaa pamoja na data zake, fact zake, ni huyu hapa tunapiga naye story. Mada mezani ni kuhusiana na show ya Harmonize huko Toronto. Of course ni show kubwa sana na imepokelewa kwa ukubwa sana, lakini tunafahamu mziki wetu hapa Tanzania una makundi mengi, timu fulani, timu fulani, vijembe mtandaoni, vitu kama hivyo hapo. Mr. Pimbi, tuanzie kwanza kwa hapa kabla hatujafika kwenye huko vijembe ambavyo watu wanapost kwamba show haikujaza, sababu ndo maneno ambayo tumeyazoea hayo, au sio? Tuanzie hapa, unaizungumziaje kwanza hii show ya Harmonize huko Toronto?
Actually mimi ni mtu ambaye nimenyoka sana na huwa sipendi kupindapinda. Tukizungumzia show ya Toronto nchini Canada, kiukweli ni show mbovu sana. Ni moja, yes.
Unasema
Ni show mbovu.
Harmonize kupiga show mbovu?
Kiukweli. Kiukweli ukikompare na show ambazo Harmonize amezifanya Sweden mwaka jana, Denmark, Australia, Austria, ni show ambazo huwezi kuzifananisha kwa sababu ukiangalia watu walikuwa wachache kama birthday party tu.
Unasema
Watu walikuwa wachache kama birthday party tu.
show ya Harmonize Toronto?
Kama birthday party tu, hamna kitu.
Au umenyimwa hela na Harmonize ndugu yangu?
Kwa mtu kusema ukweli basi nimenyimwa hela. Nikizungumza uhalisia tu basi nimenyimwa hela. Nazungumza ukweli, ilikuwa kama birthday party tu.
Okay.
Yes.
Unafikiri kwa nini Harmonize mwaka jana ametoa ngoma kali sana ambayo ilikuwa worldwide, au sio tunasema global song, Single Again, ni nyimbo ambayo imevuka mipaka ya Tanzania. Of course tulikuwa tunategemea kwamba ni nyimbo ambayo itaanza kumpa deals pamoja na show. Ndio kitu ambacho kimetokea hiki hapa. Yuko Toronto, ngoma yake imepasua sana. Kwa nini unasema kwamba amepata watu wachache kati mashabiki tayari Harmonize kupitia ile ngoma yake tayari alikuwa nao?
Napenda maswali mazuri kama haya. Labda tu turahisishe tuseme tu wasanii wetu wa Bongo wana safari ndefu sana. Na hiki ambacho Harmonize anakutana nacho, Harmonize sio kwamba ni msanii mbaya. Harmonize sio kwamba ni msanii ambaye havutii wala hana ushawishi. One of the best artists tuko naye nchini ni pamoja na Konde Boy. Sawa. Changamoto kubwa sana ambayo nadhani kwanza inamkumba Harmonize ni pamoja na bajeti. Wasanii wengi sana wanapaswa kujifunza kile ambacho Diamond Platnumz anakifanya kupitia nyimbo zake. Wanapaswa kujifunza pakubwa sana, kwa sababu tunachokiona ni kwamba Diamond Platnumz anawekeza pakubwa sana kwenye nyimbo zake. Komasava, kama wimbo wa Komasava Diamond asingewekeza vile alivyowekeza, tafsiri ni kwamba tusingeweza kuona Komasava ikakubalika kama kiasi ambacho sasa hivi tunavyozungumza imekubalika. Harmonize ni mwanamuziki mzuri sana, lakini nadhani bado kuna changamoto kwenye masuala ya uwekezaji wa fedha, lazima tukubali hilo. Lakini pia kuna muda inabidi ifike hatua yeye Harmonize kwa uzuri tu na sio kwa ubaya, inabidi afike hatua aongeze timu ya managers wake. Na waheshimu sana Jembe ni Jembe, na mheshimu sana Chopa, wanapambana, wanaifanya kazi inakuwa kubwa mpaka hapa Harmonize alipofika. Ni kazi kubwa sana ambayo wameifanya. Lakini kuongeza mtu sio kwamba aliopo hawezi kufanya kazi. Tunaongeza mtu ili nguvu ya ufanyaji wa kazi iwe kubwa. Leo tunamsema Diamond Platnumz, lakini lazima tukubali uwepo wa Sallam SK, uwepo wa Mkubwa Fella, uwepo wa Babu Tale ndio vitu ambavyo vimepelekea Diamond Platnumz kurahisisha baadhi ya vitu. Leo tunaona Diamond amekaa na Pogba, Pogba anamshobokea Diamond, wanakunywa pombe pamoja. Sio jambo jepesi. Tunakaa tunamuona mtu kama Jason Derulo, huku kwetu tunamuona Kaisha, lakini ana fan base yake, ana mashabiki zake duniani. Si unanielewa? Afande Sele Kaisha, lakini unataka kuniambia Afande Sele hana mashabiki zake? Hivi unaweza ukamchukua Afande Sele ukamfananisha na msanii ambaye hajulikani? Haiwezekani. Kwa Afande Sele ana fan base yake. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa sana ambacho Harmonize pamoja na timu yake, na si Harmonize, wasanii wengi sana ukimtoa Diamond Platnumz, Timu zao walizonazo bado zinashindwa kuwavusha na kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi. Na hii inatokana na kwamba kwanza wanakuwa ni wavivu wa kuwekeza fedha nyingi sana katika muziki wao, lakini pili wanakuwa ni wachoyo wa kugawana fedha, kwa sababu unapoingiza managers wengine, maana kwamba mnakwenda kugawana fedha. Kwa hiyo msanii anafikiria da, yani hela nayoipata nianze kuigawa kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu, kumbe ndo unajitia umaskini. Igawe ile fedha ili wale watu waifanye kazi vizuri, uingize fedha na ufanye kazi kwa ufanisi na kwa ubora mkubwa. Kwa hiyo wasanii wengine waliobakia wana kazi kubwa sana ya kumtoa Diamond Platnumz kwenye kiti chake. Unajua kuna vitu tunaongea, tunamsifia Harmonize, tunamsifia Rayvanny, tunamsifia Alikiba, tunamsifia Marioo, lakini bado kuna sehemu ambapo wanafeli. Ni sehemu kubwa sana ambayo yeye Diamond kwake yeye inamfanikisha, na sio kwamba inamfanikisha kwa kusema kwamba labda Diamond Platnumz ni msanii mkali sana kuliko wote, labda Diamond Platnumz labda ana nyota kali sana kuliko wote. No brother, wasanii wote wanapendwa hawa tunawazungumza, lakini shida wanakuwa ni wavivu wa kuwekeza fedha. Shida wanakuwa ni wavivu wa kugawana riziki na wenzio, kwa sababu ili ufanikiwe lazima ukubali kugawana riziki na wenzio, uajiri ma managers ambao watakusaidia kwenye soko la ndani, uajiri ma managers ambao watakusaidia kwenye soko la Afrika Mashariki, ma managers ambao watakusaidia kwenye soko la Afrika, na wengine watakusaidia kwenye bara la Asia, wengine Marekani, wengine Ulaya. Ndivyo ambavyo wenzetu wa Nigeria wamefanikiwa. Kwa hivyo mziki wetu una safari kubwa. Ukimwangalia, natoa mfano hai, ukimwangalia mtu kama Marioo unashindwa kuamini ukubwa aliokuwa nao. Eti Marioo hawezi kufanya show Uganda, Kenya, Burundi. Imagine ukubwa wa Marioo, sisi tunamuona msanii mkubwa, lakini hana show Uganda, hana show Kenya, hana show Burundi. Why?
Wewe unafikiri nini hapo kwa Marioo?
Kwanza kwenye uwekezaji, hiyo ni A. Pili ni wavivu wa kuajiri ma managers, kugawana riski. Si unanielewa? Alianza vizuri, akafanya collab na yule dada wa South Africa, ile nyimbo ya Mama Amina. Mimi nilitegemea Marioo ule utakuwa ni mwendelezo.
Ile collab yake na Shoma Jones.
Shomajizo, yes. Tulikuwa tunategemea tuone ule mwendelezo uendelee vile. Leo tungekuwa tunazungumza kitu kingine. Huenda angekuwa sio mkubwa sana duniani, lakini huenda angekuwa ni mkubwa Afrika. That's big enough. Lakini bado wasanii wetu wamekuwa ni wavivu wa kujitoa. Lakini pia na sio uvivu. Watu wengi sana ni wagumu sana kuinvest. Unajua Diamond anavyowekeza kwa kina Pogba kama hivyo unaona, kwa kina Didier Drogba, kwa kina Samuel Eto'o.
Ndo Team Konde mlisema kwamba anaonga watu hela.
Ni kwani kuhonga ni dhambi? Kuhonga ni kama unahonga ili upate kitu bora kuna shida? Kahonga Komasava imeenda viral, kuna shida? Actually mziki wa sasa lazima uhonge. Hapa hapa nchini unataka kuniambia Marioo hahongi watu wapige ngoma yake? Hatoi pesa watu wapige ngoma yake. Si kuhonga huko. Huwalipi wale madancers na watu ma TikToker wakina Njonigu, si watu wanawalipa ili wawafanyie challenge. Si kuhonga huko ili nyimbo yako iende viral. You understand? Kwa hiyo wasanii wengi ukimtoa Diamond Platnumz bado ni vilema kwenye akili yao ya kufikiria.
Sawa. Tukirudi hapo, umezungumza swala kubwa sana Mr. Pimbi. Umesema kwamba kwanza umezungumza kabisa kwamba show ya Harmonize hii Toronto ni show ambayo haikufanikiwa. Sawa, hujategemea yale mapokezi ambayo ameyapata, na umegusia kidogo kwamba kwa namna moja ama nyingine Harmonize labda ana uvivu kwenye kuwekeza international managers, manager ambao wanaelewa deals za nje, mziki utafikeje, utafanya hivi. Wanataka kuniambia kwamba Jembe ni Jembe pamoja na Chopa wanamkwamisha Harmonize?
Hawatoshi. Sio kwamba wanamkwamisha, wanamsaidia pakubwa sana, lakini hawatoshi. Unanielewa? Hawatoshi. Nikutolee mfano. Unaona Single Again. Wallahi wa bilahi, ukiweka Single Again hapa, ukiweka Komasava hapa, Single Again ni moja ya nyimbo kali mno. Kwa nini haijaenda viral?
Alishaenda viral.
Sio kama tulivyotarajia. Bro, ule wimbo wa Single Again ungekuwa wa Diamond Platnumz, tungekuwa tunazungumza mambo mengine. Yaani ile Single Again ingekuwa ni ya Diamond, unamkabidhi hii hapa, hii ni ngoma yako, tungezungumza vitu vingine. Namna ambavyo yeye anajua kuwekeza kwenye nyimbo zake, sio mvivu kumtafuta au kutafuta wasanii kufanya nao kazi na vitu kama hivyo. Unajua kwa mfano Jason Derulo ni msanii ambaye ameisha.
Lakini hajamsaidia Diamond pakubwa.
20% wa Ulaya.
Lakini hajamsaidia Diamond pakubwa. Kwa hiyo msanii anaweza akawa 20% wa Ulaya au Afande Sele au Dudubaya wa Ulaya. Lakini huku kwetu Afrika kakusaidia pakubwa tu. Na hata huko huko Ulaya wapo watu wangapi, maproducer wangapi na fanbase na mashabiki wangapi ambao wanamfuatilia Jason Derulo? Wengi. Mtu ana followers katika account yake ya Instagram zaidi ya milioni 30, anakimbilia 40.
Na Konde Gang kipindi kile anafanya, Diamond anafanya kazi na Jason Derulo, na amesema kwamba anafanya nyimbo na matiktoker.
Ngoja kwanza usende mbali. Diamond ana followers milioni 17. Harmonize sio milioni 11, sio milioni 10 na ngapi. Rayvanny sio milioni 9, sio milioni 10, something like that.
Kafika milioni 10.
Kafika milioni 10. Yule Jason Derulo ana followers zaidi ya milioni 30, anakimbilia milioni 40. Ukijiuliza swali la kipumbavu, ni kweli ameisha huyo, hayupo katika ile piki yake. Lakini jiulize tu swali la kipumbavu, huyu kitendo cha yeye kuchukua wimbo wako kuuposti, huoni kama inakupeleka mbali sana? Na followers wa Jason Derulo wako ukanda gani? Ni worldwide. Sasa kitendo cha Jason Derulo kuposti wimbo wako inakupeleka viral. Sasa wasanii wetu wa hapa wengi, ukimtoa Diamond, anaenda kumshirikisha msanii wa nje ambaye we mwenyewe huyo msanii wa nje umemzidi followers.
Hapo namsema nani?
Nimesema wasanii wetu. Unaenda kumshirikisha msanii wa nje na wewe unaita international collab, alafu uliyemshirikisha wewe mwenyewe unamzidi fan base, unamzidi followers, unamzidi likes, unamzidi kila kitu. Sasa nani subscribers unamzidi, views unamzidi za YouTube, unaenda kutafuta nini kwake?
Sasa hebu tumalizie kwa hili hapa. Turudi kwenye hii show ya Harmonize Toronto. Sawa, kwa mtazamo wako unasema kwamba amefanikiwa, amefeli.
Amefeli. That's not big show.
Hebu tumpe ushauri Harmonize, next time asifeli afanye nini?
Binadamu siku zote huwa anajifunza kutokana na makosa. Na ndio maana nimesema Mr. Pimbi, always mimi nitakuwa ni mtu wa kunyoka. Msanii atakayenichukia achukie, lakini atakayechukua advantage ajifunze kupitia zile fakti zangu, namkaribisha aendelee kutazama na ajifunze. Kwa hiyo wasanii, Harmonize kuteleza katika hii show moja haiwezi kuleta maana kwamba yeye hawezi kufanya show kubwa. Ameshawahi kufanya show kubwa na tumeona. Lakini hii pia inatuonyesha kwamba bado wana kazi kubwa sana ya kufanya. Kwa hiyo kwangu mimi, neno langu kwa Harmonize na wasanii wengine, wana kazi kubwa sana ya kufanya.